Bado tupo ndani ya jiji la Sao Paulo nchini Brazil na tunaendelea na ziara mbalimbali, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika chuo hiki cha taifa cha sayansi, teknolojia na ubunifu ambacho kimesheheni mambo lukuki katika eneo hili la sayansi na teknolojia.
Inatel is a university that is very strong work in telecommunication, development products. But here are a university that teach some students about the electronic telecommunication.
Matumizi ya sayansi na teknolojia pamoja na ubunifu yametajwa kuwa na manufaa makubwa katika utatuzi wa changamoto mbalimbali ndani ya jamii.
We believe that we just will have good results if your projects, simple projects or medium level projects or really development deep projects in technology are delivered for the society.
Timu ya wataalam kutoka taasisi na sekta mbalimbali kutoka ardhi ya Tanzania wanafika hapa.
Naona vijana wadogo sana ambao wamekuwa na ubunifu mzuri sana kwenye maeneo mbalimbali, kwenye maeneo ya afya, kwenye maeneo ya mawasiliano, kwenye maeneo ya mitambo ya umwagiliaji ya kilimo na kwenye maeneo mengine ya engineering. Sasa hii inatupa nafasi kuunganisha chuo hiki au kituo hicho atamizi na COSTECH Tanzania, kwa sababu na yenyewe ina kituo atamizi ambacho kinaweza kikajifunza namna gani ya kuweza kunufaika na mahusiano kati ya Inatel na COSTECH.
Sisi kama kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania tunahitaji teknolojia. Tuna kitengo cha Research and Innovation, kitengo ambacho kinashughulika na mambo ya ubunifu, mambo ya teknolojia. Kwa hiyo kwa kuona haya ambayo nimeyaona leo, ninaamini kabisa tukilink pamoja na kitengo chetu tutafika mbali kwa kutengeneza models ambazo zinatuhusu kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania.
Kwa hiyo kama chuo hiki kitashirikiana na vyuo vya nyumbani, basi ni fursa pekee kwa wanafunzi wa kwetu wa Kitanzania kujifunza na kunufaika na masomo haya na teknolojia hii.
We think that all these areas match with the possibilities to develop some partnerships in different areas with Tanzania. So we are able to develop projects in partnership to bring more wide areas coverage.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.